Kutoka huko mtazamaji, sasa tuelekee kwenye kaunti ya Kilifi. Wabunge kutoka kaunti ya Kilifi sasa wanaomba kuwepo kwa maridhiano baina ya Rais William Ruto na kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga kwa ajili ya uwiano na wala sio handisheki. Viongozi hao wanasisitiza umuhimu wa viongozi hao kuzungumza kwa ajili ya kumaliza maandamano na hamaki miongoni mwa wafuasi wao.
Swala ya vitisho na maandamano, tunamuomba Rais wetu William Ruto asikubali masuala ya handshake na mambo ya opposition. Ikiwa ni maswali ya mikakati italetwa, waweze kukaa chini waangalie nchi itakuwa namna gani, hiyo tunasema hiyo ni sawa.
Naomba Rais na Raila Amolo Odinga, nyinyi mmefanya kazi pamoja, mnajuana, mnafahamiana, ketini muongee tuweze kutatua matatizo yanayowakumba wananchi. Na wale ambao wako karibu na rais, hakuna haja ya kujipiga vifua ati Raila hawezi kuongea na Ruto. Sisi sote ni Wakenya, Kenya ni yetu sote. Inapopasuka nchi hakuna mtu atakuwa na amani, na watakaoumia zaidi ni kina mama na watoto. Kwa hivyo ni lazima, mimi ninasema iko haja, na ninawaomba viongozi wa kidini wote na wa kijamii, wakati tunaombea nchi yetu, pia tuombee hawa wawili, mioyo yao iweze kuteremka, wakubaliane kwa maongezi. Mimi ninataka maongezi ndiyo yatakuwa suluhu la matatizo yetu hapa nchini.